Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza vitafunio tofauti tofauti kwa kutumia mayai vya fasta fasta. Kama mnavyoona hapo, hizo ndo mboga ambazo nitatumia ama viungo ambavyo nitatumia, nitavitaja wakati navichanganya na mayai. Nitaanza na mkate wa mayai, na hapa nitatumia mayai matatu. Unaweza ukatumia zaidi ama pungufu, vyovyote vile unavyopendelea. Nitaweka na chumvi kidogo, binzari ya manjano kidogo. Alafu nitachukua vitunguu saumu, hicho kitunguu saumu kile kikubwa nimevikatakata, hoho nimevikatakata vidogodogo, karoti, nyanya na kitunguu maji. Alafu utachanganya vizuri kama hivyo. Alafu nitaweka frying pan jikoni, nitawekea mafuta kidogo. Alafu nitachukua mayai yale nitamwagia kwenye frying pan. Kabla yai haijakauka uwe unafanya haraka, utachukua kipande chako cha mkate hapo, unaona kama nimezidisha. Utachukua kipande cha mkate utakiwekea kwa juu, alafu utageuza hivyo. Nitageuza tena ili niwekee upande huo pia mayai, lakini sio lazima, kama hautaki upande mmoja unatosha pia ni sawa. Nitaupakia pia mayai kama mnavyoona hapo, alafu tena nitageuza. Hii ni breakfast ya haraka haraka tu kama unapendelea mayai sana sana. Baada hapo kama mnavyoona hapo tayari mkate wako mayai uko tayari. Unaweza kuendelea kukaanga na mayai na mikate mingine hivyo hivyo. Kinachofuata nitaonyesheni namna ya kutengeneza chapati za mayai. Hii nimetumia ni chapati ambayo ilipikwa jana usiku, kwa unaweza ukatumia kama ulipika kutengeneza chapati kiporo. Na hapa pia niliweka mayai matatu tofauti na yale mengine. Nikaweka mayai kwenye frying pan, alafu nitaweka na chapati ile. Hiyo ni chapati kiporo, unaweza ukawa umetumia fresh ama kiporo umekula sana unataka uifanye tu ibadilike, unaweza ukafanya hivi. Kama mnavyoona hapo, unaweza ukatumia upande mmoja ama ukaweka mayai upande zote mbili. Utageuza vizuri. Baada hapo kama mnavyoona hapo, chapati yako ya mayai iko tayari. Chapati ambayo ilikuwa iko boring nini imekuwa vizuri na ni tamu. Baada hapo nitaonyesheni hizi ni chips mayai. Pia najua kuna watu kama unakulaga chips mayai asubuhi ama unapendelea chips mayai muda wowote, comment hapo chini. Hii ni hivyo ni viazi tu vilikuwa ni vinne vikubwa, umekatakata unavikaanga mpaka pale utakapoona vinaelea kama hivyo. Viazi vinaelea na vina sound crunch crunchy. Utaviepua, utaviweka kabisa kwenye ile frying pan ambayo nitaitengenezea chips mayai. Ndio ninavyofanya ili nisongezee kule tena mafuta kama hivyo hapo. Alafu utachukua tena mayai hapo, pia nimetumia matatu, lakini unaweza ukatumia mawili. Nimewekea na vile vimboga mboga tena hivyo hivyo. Alafu utaweka moto mdogo. Nina tutorial ya kupika chips mayai nitawekeni hapo juu, unaweza kwenda kuiangalia kwa yenyewe video yake mwenyewe. Utasubiria kidogo ikauke kwa chini, ukiona ubrown utaweka sahani, alafu utageuza hivyo. Moto uwe mdogo. Baada hapo kama mnavyoona hivyo, nakuwa ninaminya kwa upande huu mwingine, haitatumia muda tena. Kama mnavyoona chips mayai yetu iko tayari. Kinachofuata ni karanga za mayai. Hapa na nitatumia mayai tu mawili kwa sababu sitatumia karanga nyingi, na pia haya mawili yalikuwa kama ni mengi. Natumia kikombe kimoja tu cha karanga kidogo. Nitumia kama kimoja na nusu nadhani. Nimeweka sukari na chumvi kwenye hayo mayai, nikachanganya sukari kijiko kimoja. Alafu kwenye huu unga wa ngano kikombe kimoja, unaweza kutumia kimoja na nusu. Nimeweka pilipili masala, eka pilipili masala kama unapendelea pilipili. Nimeweka na baking powder. Unachanganya vizuri. Na tutorial ya karanga za mayai iko hapo juu, inajitegemea yenyewe video, unaweza ukabonyeza hapo juu ukaenda kuiangalia pia. Baada hapo nitachukua hizo karanga nitamwagia mayai, Nitachanganya vizuri, afu nitakuja nitachukua unga nitaweka tena, afu nitachanganya mpaka pale unaendelea kuweka unga mpaka pale zitakapoachiana. Mimi nataka koti ile ya mayai iwe nene yani. Lakini kama hutaki ama unafanya kwa ajili ya biashara, mara moja tu inatosha. Kama hivyo mimi nataka, mmeona? Alafu nitaweka kwenye mafuta ambayo yamechemka, yana moto yani. Utakaanga vizuri, na hizi hazichukui muda kabisa. Kama mafuta yako yana moto tu, kwa makini zisiungue. Kama hapa mnavyoona koti ni kubwa, yani ile ya mayai ni kubwa. Utazepua, utaweka pembeni, tayari karanga zako za mayai. Kwa hiyo tumepata vitafunio tofauti tofauti vya fasta fasta vya mayai. Kama mnavyoona hapo, tuna karanga za mayai, tuna chips mayai, tuna chapati ya mayai, tuna mkate wa mayai. Comment hapo chini kipi unakipendelea zaidi kama breakfast yako. Kama kawaida, usisahau kulike video hii kama umeipenda, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika hii channel. Pia usisahau kunifollow Instagram @ikamalle. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.